Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu huwa nawaleteeni masomo na vipindi mbalimbali, na kama unanifuatilia utazidi kuwa unapata masomo kemkem, na kila siku tutakuwa tunaleta vipindi mbalimbali, na wewe jambo kubwa ni kuendelea kusubscribe chaneli hii kwa ajili ya kuzidi kupata masomo, kuzidi kujipatia vipindi mbalimbali ambavyo nitakuwa navitoa kila siku hapa. Na moja kwa moja ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba hizi, andika kwa makini. Alama ya kujumlisha 255745382890. Narudia, andika alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza ukanipata kwa Safaricom ukaandika alama ya kujumlisha. Hii ni namba ya Kenya, Alama ya kujumlisha 254796168648. Narudia, alama ya kujumlisha 254796168648. Basi moja kwa moja tukiwa tunaendelea katika vipindi vyetu mbalimbali, na tunaomba uweze kulike hapo, usipite bila kulike. Usipo like sasa hapo utakuwa unarudisha nyuma. Sasa moja kwa moja ninaenda kukufundisha kitu fulani. Hii ni nyungu ndugu yangu. Hii unatengeneza nyungu kama hii kwa ajili ya kufukiza au kwa ajili ya kutoa yale mamikosi, manuksi, mabalaa, majini mabaya, vitu vibaya, vitu kemkem. Unatumia nyungu namna hiyo. Lakini pili, ninakufundisha dawa hii. Dawa hii ninakufundisha inaitwa mlenda poli. Mlenda poli. Sasa dawa hii usikilize kwa makini na uweze kunielewa kwa makini. Inatumika katika masuala gani na inafanya kazi namna gani. Dawa hii inatumika katika kutoa nuksi, kutoa balaa, njia zilizokuwa zimekwamishwa. Mfano katika business yako au kazi yako au shughuli yako unaofanya wewe, alafu kaona mambo hayako sawa sawa, basi utatafuta utatwanga vizuri, utakuwa unaoshea katika ndani ya nyumba yako, unadekia katika ndani ya nyumba yako, unaoshea katika kazi yako, unaoshea vitu vyako. Unaona kitu unatengeneza leo, kesho kimeharibika. Umenunua pikipiki inaharibika, oshea. Gari inaharibika, oshea. Mashine yako sijui kusaga inaharibika haribika, oshea. Sawa sawa. Vitu vinalogwa, hata vitu vya chuma vinachezewa. Utakuwa unahangaika kila siku, leo hela zinaenda, mara sijui kinachokula ni nini. Hivyo vitu vinakuwa vinafanyiwa mchezo mchezo. Ndio maana wakati mwingine weka kinga kwenye vitu vyako, kwa sababu utazidi kusumbuliwa na witchcraft. Watakupa kero, utaona kitu hakifai utauza. Unanunua kitu chako vizuri, siku mbili tatu umeuza, siku mbili tena umenunua umeuza. Sasa hii sio wewe, hiyo ni michezo michafu ambayo unakuwa inafanyika katika kwako wewe bila kujua. Unaona ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida, ni jambo la michezo michezo. Mimi nitakachokushauri kama ninavyokufundisha, tumia dawa hiyo ambayo nimekufundisha hapo. Lakini pili, tumia kuogea, kusafisha. Ukiona ndoto zako zimekuwa hauoti chochote, basi utachukua hii hapa. Unanipata vizuri? Ukishachukua huo mlenda, basi kitu kingine utachukua mwinula. Mwinula, nasema mwinula. Unanielewa vizuri? Utachukua mwinula alafu unajua kwamba mwinula sasa kazi ndio unaona sasa kitu hiyo hapo sasa mashine inakuwa iko vizuri, kufukiza, kutoa mavitu mabaya, kutoa machafu chafu yale ambayo unaona yanaleta kero katika mwili wa mwanadamu. Basi kitu dawa ndio hiyo. Hii ni dawa kweli kweli. Ukipigiwa hii dawa sio mchezo ndugu yangu, ni dawa hatari hatari, dawa yenye nguvu, inafungua ndoto, inafungua vifungo, inafungua mavitu mabaya, mamizimu, mavitu vichafu vichafu vinaondoka vizuri kupitia medicine yetu hiyo hapo. Lakini pili, nifuatilie, na kama utakuwa na swali Zidi kuuliza, zidi kujifunza. Sema utatumia kuoga, pia utachanganya na jivu. Jivu utatumia pamoja na jivu kufungua ndoto zako ambazo zimejifunga, kutumia hiyo kuondosha zile nafsi. Na ukitaka kumuona mchawi anayekuangia usihangaike, tafuta jivu, tafuta jivu, alafu tafuta jivu la moto, alafu tafuta maji ya moto ya uvuguvugu, maji yale yapoe, alafu lile jivu changanya maji, oga usiku, omba nataka kuona wachawi. Utawaona nani anakuchezea, nani anakufanyia michezo. Endelea kunifuatilia katika vipindi vijavyo. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Endelea kunifuatilia katika vipindi vijavyo.